Safari ya mnyama kuelekea katika nchi ya ahadi tayari iko katika hatua ya robo fainali, na hii ni kuelekea kutafuta ufalme wa Afrika, ambapo malengo ya klabu ya Simba ni kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, na mpaka hivi sasa wameshafuzu wakiwa vinara kuelekea katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho ni kutokea kundi A. Lakini sikubahatika kuzungumza na Mwayombo, na leo nimekutana naye tena tuzungumze kidogo kuhusiana na Simba Sports Club, lakini bila kuisahau Yanga ambayo yenyewe imeishia hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana Mwayombo, mambo vipi?
Ya, mimi niko poa kabisa, sijui wewe.
Shwari.
Fresh.
Bwana, sikubahatika kuzungumza na wewe kuhusiana na hichi ambacho kimetokea kwa upande wa klabu zetu hizi mbili, kwa maana Simba pamoja na Yanga. Kwanza nianze kukupa pole kwa matokeo ambayo Yanga waliyapata katika uwanja wa Mkapa, pia nikupe hongera kwa matokeo ambayo Simba waliyapata kama Mtanzania.
Kama Mtanzania hiyo pole siichukui. Yanga waliyataka wenyewe kwanza.
Waliyataka wenyewe.
Maneno mengi Yanga. Unakumbuka siku ile makundi yanapangwa?
Walishangilia sana
Waliamini lile kundi jepesi. Nakumbuka mimi nilikuwa nafanya kipindi, nilisema Yanga wamepangwa kwenye kundi gumu kwa sababu kwenye lile kundi wao ndo wadogo. Hawana kombe lolote, lakini wenzao wale wote wana historia kubwa.
kwenye michuano
Al Hilal nusu finali 4, umeona? Unakuja TP Mazembe makombe 5, ana mawili ya shirikisho.
MC
MC Alger ana kombe moja la CAF Champions League. Wao ndo wana finali moja tu ya kombe la shirikisho. Ina maana kwenye ile michuano ya klabu bingwa wao walikuwa wanaitafuta robo finali ya pili, Al Hilal ana nusu finali kama 5 hivi. MC Alger ana nusu finali za kutosha. Umeona?
Mazembe
Mazembe ana makombe 5. Hapo tujazungumzia nusu finali. Msimu uliopita alitolewa nusu finali. Sasa unapata picha hapo kuona nani alikuwa mdogo. Kwa hiyo maneno mengi ya nje ya uwanja asilimia kubwa yamechangia Yanga kung'oka kwenye michuano hii ya kimataifa. Yaani walikuwa wanajiona wao ni wakubwa sana kuliko hata uwezo wao.
kuliko uwezo wao.
Lakini ukiangalia MC Alger inavyocheza, Al Hilal inavyocheza, unaona mbona hizi timu zina wachezaji wa kiwango cha juu sana kuliko Yanga. Yes, sasa ikafika muda tunaanza kutumia calculator na kuanza kutumia mahesabu na tukaanza kusubiri miujiza sasa.
Mahesabu yakarudi
Wale wanaume wamekuja, nataka alama moja hapa, na wakatuonyesha bwana sisi tunajua tunacheza popote.
wakaipata.
Wamechukua alama moja wameondoka. Yeah.
Kwa hiyo kumbe Yanga kushindwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ni kwamba waliyataka wenyewe.
Yanga waliyataka wenyewe. Yanga walikuwa na maneno sana.
Haukuumizwa na matokeo yale kama Mtanzania Yanga kutolewa mapema kwenye hatua ya mtoano
Niliumizwa, lakini mimi nilikuwa nahisi hicho kitu muda mrefu kwamba Yanga anatoka.
baada ya kuona kundi
Ndio maana nakumbuka kuna siku nilifanya mazungumzo na wewe hapa nikakwambia Yanga anataka ashinde mechi zote.
zote
Yaani ashinde mechi zote. Sasa mechi moja imeshindikana. Sasa yani ukishafika katika hatua kama hiyo inayotaka ni wewe ushinde mechi zote, ni kazi ngumu sana.
za nyumbani,
Alafu wewe mwenyewe uliwaona MC Alger wanavyocheza zile mechi zao. Tuliangalia wote mechi ya Al Hilal nakumbuka, wakaja kucheza mechi na TP Mazembe, unaona ni mpira unaocheza, unaona kabisa hii timu ina kitu. Kwa sababu kama unakumbuka hata mechi ya juzi ya Yanga, wao ndio walipata nafasi zao wazi kuliko Yanga.
hata mechi yao dhidi ya Yanga
Kama unakumbuka first half, kuna mashambulizi mawili ya kujibu walifanya. Kuna moja Job akawa shujaa. Si tungezungumza mambo mengine kabisa.
wangefungwa Yanga.
Naam.
Sawa bwana, lakini pia kwa upande mwingine mnyama amewatoa Watanzania kimasomaso, na wanasema kwamba mnyama hata kama ana timu mbovu au ana timu ya kuungaunga, yeye robo fainali haijawahi kuwa tatizo kwake.
Kwanza Simba waone aibu, unajua kwenye hii michuano ni timu mbili tu ambazo zimeenda katika hii hatua ya mtoano hazijagusa nusu. Ni Simba na Stellenbosch.
Simba na nani? Ya Afrika Kusini.
Lakini hao wengine wote unaowataja hapo wamegusa nusu. Al Masry amecheza nusu finali 2018. Na mwaka huo huo aliitoa Simba kwenye ile hatua ya awali kama unakumbuka.
Kabla ya makundi
2-2 Dar es Salaam, bila bila Misri.
akafuzu kwa faida ugenini,
Akafuzu kwa faida ambayo la ugenini, akaenda katika hatua inayofuata. Aya, ASEC Mimosas 2022-23 nusu finali. Kombe yes, katolewa na Usma ambaye ni bingwa.
katolewa na Usma,
Usma ni bingwa, ameshachukua kombe hili mara moja.
funga Yanga.
Berkane amechukua mara mbili, Zamalek mara mbili.
Zamalek bingwa
Yes, kwa siku za karibuni tunaona amechukua.
mtetezi sasa hivi
Yeah. Kwa hiyo sasa hapo ukiangalia Stellenbosch.
na Simba
Stellenbosch ni watoto wadogo sana. Ni mtoto anayetambaa, ni katimu alikuanzishwa juzi tu. Kanamilikiwa na tajiri mkubwa sana ambaye huwa anashindana na Dangote yule wa Afrika Kusini anaitwa Johan Rupert. Ndio kwanza kana miaka kama 5 hivi.
tangu kameanzishwa
Na mwenye timu amesema yeye anataka kuifanya iwe zaidi ya Mamelodi. Kitu cha kwanza amesema kioo chao alipoulizwa Alisema kwanza tunaiangalia Mamelodi, tunataka kuwa kama Mamelodi. Hakusema kuwa kama Kaizer Chiefs au Orlando. Tunataka kuwa tu dominate mpira kama nani? Mamelodi. Na unaona kabisa program yao hiyo inaendelea. Na ndio maana kocha wao ni yule yule Steve Barker miaka mingi sana. Sasa wao kufika robo finali ni mafanikio kwao.
Sasa Mwayombo, tuje hapo hapo kwa upande wa mnyama, kwa maana yeye na Stellenbosch ndio timu ambayo hazijawahi kugusa nusu fainali ya michuano ya Afrika, iwe CAF Champions League au kombe la shirikisho kwa miaka hivi karibuni, si ndivyo? Sawa, tuangazie sasa. Mnyama amemaliza akiwa kinara kwenye kundi lake. Watu ambao wanaweza kukutana nao ni akina nani? Timu zipi?
Ni huyu huyu ambaye nimemtaja mdogo Stellenbosch ambaye ameshika nafasi ya pili nyuma ya RS Berkane. Wakati huo huo kuna mtu mwingine pia ASEC Mimosas. Huyu bwana huwa anamsumbua sana Simba.
Na wanajuana hao.
Mechi nne zilizopita. Hapa tujazungumzia hizo za miaka hiyo 2003, mechi nne zilizopita. Umeona? Wa Simba amepasuka moja, ASEC amepasuka moja, sare mbili.
Sare mbili.
Umeona?
ASEC.
Yes, ASEC huyo. Na sio muda mrefu, ni kama miaka miwili mitatu iliyopita.
Msimu uliopita.
Ina maana kuanzia mwaka 2021, yani hadi leo hii ni miaka minne hii. Wanajuana vibaya mno. Kwa unapata picha hapa, unaona kabisa ni timu ambazo hata zikikutana hakuna mtu ambaye atakuwa na pressure na mwenzie. Lakini nikiwaangalia ASEC wa sasa, naamini Simba nawaondosha.
Na Stellenbosch.
Stellenbosch ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye vipaji. Unajua ukianza kuangalia hata bajeti yao utakuta Stellenbosch inalipa mishahara mikubwa kuliko Simba. Hicho ni kitu cha kawaida kutokana na nchi wanaotoka, ligi wanaocheza, bosi wao pia wanakosa uzoefu kwenye mechi za kimataifa.
Yes. Na bosi wao.
Mimi naamini Simba anawatoa Stellenbosch.
Sasa na upande mwingine niliona kuna jamaa mmoja ameandika kwamba pia kuna possibility ya Simba kukutana na Al Masry. Uwezekano huo upo au imekuwaje?
Ya, ndio Al Masry ni timu ya tatu ambayo nilikuwa sijaizungumzia hapa. Al Masry ana nafasi pia kubwa ya kukutana na Simba. Hii itakuwa mechi ngumu sana. Mimi naamini katika hawa wapinzani wa tatu, mpinzani mgumu zaidi hapa kwa Simba ni ASEC na huyu Al Masry. Kwa sababu ASEC anaifahamu Simba vizuri. ASEC anakuwa na wachezaji wengi vijana ambao wanataka mafanikio. Ogopa sana kukutana na timu kama hizi. Huwa wachezaji wanajitolea sana.
Kama Simba wenyewe.
Yes, ndio Simba wenyewe wana wachezaji ambao wanajitolea, ina maana mechi itakuwa ngumu. Yes, na kwa sababu wanafahamiana ugumu utaongezeka. Ina maana ASEC atakuja kucheza Dar es Salaam akiamini kabisa Simba atanifunga, anaweza kunifunga lakini simuogopi. Na Simba ataenda kule anasema bwana, huyu ASEC atanifunga lakini simuogopi.
Kwao.
Unakumbuka mara ya mwisho wanafungana Simba alishinda 3-1 hapa, Aziz Ki akafunga.
Yes.
Yes, kule Simba kapasuka ngapi? 3-1, 3-0.
Aishi Manula aliokoa penalti mbili.
Penalti mbili. Na maana ingekuwa aggregate mnyama alikuwa anatoka.
Anatoka.
Yeah. Kwa hiyo unapopata ndio unapata picha kuona kwamba ASEC ni timu ambayo ina uzoefu. Na huyu ASEC sio mnyonge. Ile miaka ya 90 kuja 2005 ASEC walikuwa balaa, kwambia Salum, ulikuwa hujazaliwa wewe. 2004 walifika nusu finali CAF Champions League. 2002 walifika nusu finali CAF Champions League. 98 walibeba ndoo. Ina maana wana ubingwa wa CAF Champions League hawa jamaa.
Sasa tukiangalia ugeni wa wachezaji wengi wa Simba, japo wameshakaa muda mrefu sasa, miezi takriban 6 na zaidi wako pamoja, bado tunaamini kwamba Simba ni timu ambayo ina kikosi kipya na mwalimu mpya. Tukiangalia ASEC, wao wana mwalimu wao yule yule kwa miaka takriban 5 sasa. Hii inaweza kuwa ni faida kwao, pengine wakikutana na Simba inaweza kawa ni kikwazo kwa Simba kuweza kuvuka.
Lakini hata hivyo ASEC nao wachezaji wengi wameondoka kikosi cha kwanza, kina Anton Trabitra, umeona Mohamed Zukrana, afu kuna huyu nyota Asul Bada ambaye
Mohamed Zukrana, Arthur Bada yupo Singida Black Stars.
tunataja na Mtanzania hivi sasa. Chuma hicho breaking news hiyo, ni Mtanzania huyu jamaa. Naye ameondoka. Wote walikuwa wachezaji wa kikosi cha kwanza. Ina maana ASEC hata kama wamepandisha, unajua hii ni timu yenye academy bora sana. Hamna klabu Afrika inayopata mafanikio kwenye mpira wa miguu kuuza wachezaji zaidi ya ASEC. Hakuna. Yaani hii timu kila mtu anatamani kuwa kiongozi wa hii timu. Kwa sababu anajua akikaa ndani ya hii timu atatengeneza pesa.
Miaka miwili mitatu
Pale Ivory Coast kila mtu anatamani kuwa kiongozi wa hii timu kwa sababu ni timu ambayo yani imeshatengeneza mfumo ambao ni kawaida kutoa wachezaji. Na ndio maana wewe fuatilia wachezaji wa Burkina Faso, Ivory Coast, kuna wengine wanatoka Mali, utakuta wanatokea ASEC. Kutoka kwenye timu za vijana, yani ile akademi yao imefanyiwa uwekezaji mkubwa sana.
ni kama ya Barcelona.
Yaani hii ndio Barcelona ya Afrika. Yeah.
Sasa Mwayombo, tupigie mahesabu. Simba wamekutana na mmoja kati ya hao watatu. Umesema Simba na nafasi ya kufuzu. Safari sasa ya kuitafuta safari ya nusu fainali sasa. Au kabla hatujafika huko, Simba anaanzia ugenini, anakuja kumalizia kwa Mkapa.
Nyumbani.
Tena mashabiki ambao walifungiwa kwenye mechi ya mwisho watakuwepo.
Watakuwepo.
Hii inaweza kuwa ni faida nyingine kwa mnyama.
Faida kubwa sana, lakini mashabiki sasa, na mimi nawasihi mashabiki wa Simba wanatakiwa wawe na faida kwa wachezaji wao, kwa sababu unapocheza nyumbani basi ili mchezaji afanye vizuri lazima mpe hamasa. Unajua kuna viwanja vigumu sana duniani. Ukienda mfano unaenda kucheza na Boca Juniors ama River Plate nyumbani kwao.
La Bombonera pale.
Yes, yani wewe ukiwa mgeni pale mzee, unachanganyikiwa. Ukiwa na mpira wewe utahisi jehanamu.
Unakuzomea
Yes, vibaya mno. Watu wao wanasema labda mfano viwanja kama Anfield vina maajabu. Yale maajabu yanatengenezwa mashabiki. Kama unakumbuka msimu 2018-19 Liverpool anachukua UEFA, amepigwa 3-0 mechi ya kwanza.
na Barcelona.
Yes, mechi ya pili wakati kabla Barcelona hawajaenda kucheza na Liverpool, wameshatua katika mji wa Liverpool. Barcelona unajua walifungwa ile mechi, lakini walifanyiwa vitu vingi sana nje ya uwanja ambavyo yani
Sio vya kimpira.
unajua kwanza watu waligundua kabisa bwana Barcelona amefikia kwenye hoteli fulani hivi. Basi mashabiki wa Liverpool wakaenda karibu na lile eneo, piga mziki usiku kucha, kina Messi hawakulala ile siku. Karibu na ile maeneo wakaweka bonge la mziki. Yaani huo ni mziki tu afu hawapo wao, yani unapigwa mziki, wachezaji wamelala.
Ngoma zinapigwa.
Vibaya mno, mdundo kama wote. Siku ya pili wanaenda uwanjani, walitumia masaa mawili. Sio mbali, walitumia masaa mawili njiani huko mnakuta mashabiki wengi sana.
Wamejazana barabarani.
Wanashangilia, yani wanazomea. Kwa jamaa wanaingia uwanjani tu wameshachanganyikiwa.
Sasa kwa mashabiki wa Simba unawaambia nini ukihusisha na tukio hilo?
Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wa Simba, anatakiwa mgeni akija Lupaso ahisi yupo jehanamu, ajihisi mgeni.
Ajihisi mgeni.
Unajua sisi kuna wakati tunashangilia kwa matukio. Wanasubiri Kibu Denis afunge ndio waanze kushangilia. Yeah.
Tobo
Wanasubiri Kibu aweke mpira nyavuni ama Ateba aweke mpira nyavuni ndio waanze kushambulia, wa kushangilia, ama awafunge ndio waanze kushangilia. Wakati Simba inatakiwa ikimiliki mpira, inapopiga zile pasi zake fupi fupi na ndefu, yani waanikize mashabiki jukwani, wawe na shangwe la kutosha.
kelele zina
Mimi naamini Simba itapata mafanikio makubwa na itaukataa huu unyonge, kwa sababu nimekwambia kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, unarudia tena ya CAF Confederation Cup msimu huu, timu ambazo hazijafika nusu finali hadi hivi sasa ni mbili, ni Simba na Stellenbosch.
Simba na Stellenbosch.
Stellenbosch hatumdai, ni mwaka wake wa kwanza, pengine anaweza akafika hapa akaenda nusu, ni kitu cha kawaida. Si Marumo Gallants alifanya hivyo kutoka Afrika Kusini, Kaizer walifanya hivyo.
Kaizer pia.
Kwa hiyo inawezekana bwana, labda unamuona huyu leo hii amekuwa kama mnyonge, anapewa usma kwa sababu wana kawaida ya Afrika Kusini kuwaweza Waarabu kwenye mtoano, anampiga huyo nusu, tunaanza kushangaa hiki timu amefikaje huku?
Amefikaje huko?
Sasa na Simba tunataka kuiona ikienda mbali. Unajua bahati mbaya Simba miaka mingi wamekuwa wakipita wanakutana na vigogo, kwa sababu fuatilia robo finali nyingi za Simba huwa wanakutana na miamba. Yaani huwa wanakutana na timu ambazo unakuta ina historia kubwa, ina historia kubwa kuliko wao. Sababu unakumbuka walishai kutolewa na Orlando kwenye michuano hii. Orlando michuano ya kombe la shirikisho na finali, wana finali mbili. CAF Champions League wana finali mbili. Ina maana sio timu ya kubeza, wana CAF Champions League pia wamechukua na CAF Super Cup. Ina maana sio timu ndogo, inajua michuano hii. Umeona? Wakaja kutolewa na Mazembe, umeona?
Al Ahly, Wydad.
Al Ahly, yani timu ambazo Wydad, yani ni timu ambazo zote kubwa. Lakini huu ni mwaka wa Simba wa kuonyesha wao ni wakubwa. Ndio maana mimi tangu michuano hii inaanza msimu huu, mimi nawadai kombe na mimi naamini Simba naenda finali.
Ulisema unawadai kombe.
Na hii jeuri naipata wapi? Simba ameshacheza sana CAF Champions League. Hao timu hizo unazitaja wewe hapo. Unataja Wydad. Umeona?
Al Ahly, Mazembe,
Unataja Al Ahly, Mazembe walikuwa kwenye piki wanakutana na Simba. Ina maana Simba amewazoea wale. Leo sasa leo hii Simba anapoenda kukutana na Stellenbosch, anapoenda kukutana na ASEC ambayo imeamua kuwa academy.
vigogo.
Umeona?
Unaipiga.
Unaipiga tu. Anaenda kukutana na Al Masry, inatoka ligi nzuri. Al Masry inatoka ligi ya Misri, ni moja ya ligi ambayo ina ushindani mkubwa hapa Afrika. Lakini Al Masry hawezi kuwa sawa na Zamalek, hawezi kuwa sawa na Al Ahly. Na ndio maana unakumbuka kipindi kile alimtoa Simba hapa, lakini alifika hadi nusu finali akakutana na mwanaume mmoja kutoka Kongo, AS Vita ikiwa kwenye ubora wake. Alipigwa 4-0. Yes. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Kikubwa Simba ni kuwa wakatili kwenye uwanja wa nyumbani.
Wakati hayo yakijiri, kwa upande mwingine kwenye vyama vya siasa pia mambo yanaendelea. Tunafahamu kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kwa upande mwingine bwana Mwayombo, nimepata taarifa huko kutokea jijini Arusha ambapo ipo kambi ya timu ya Singida Black Stars. Nikapata taarifa kwamba kuna wachezaji watatu ambao wamepewa uraia wa Tanzania: Emmanuel Keyekeh, Arthur Bada na Damaro Camara. Wote wale sasa ni wenzetu wale. Tuwape makabila sasa.
Mimi
Keyeke tunampeleka wapi?
Njombe, Mpangwa.
Ni Mpangwa au Mbena?
Mpangwa.
Mpangwa.
Kule milimani Ziwa Nyasa kule karibu na Ziwa Nyasa.
Arthur Bada
Asabada tunampeleka Tabora, Mnyamwezi.
Mnyamwezi na Damaro
Damaro bwana tumpeleke Arusha awe Masai.
ni Masai.
Masai.
Hao bwana ni Watanzania wenzetu kwa mujibu wa taarifa rasmi kutokea klabuni hapo, lakini pia msemaji wao Hussein Masanza naye amethibitisha hivyo, na kuanzia sasa wale ni jamaa zetu kabisa. Bwana Mwayombo, kuna chochote kingine ambacho labda umekisahau kwenye upande wa michezo?
Nafikiri mimi nataka kuzungumzia pia kuhusu zile timu tatu ambazo zimefanya vizuri msimu huu kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, namaanisha RS Berkane wana makombe mawili, Zamalek wana makombe mawili kwa siku za karibuni, tuna Usma. Bado ni timu nzuri sana hizi. Lakini mimi naamini Simba wakikaza zote wanaziweza. Yaani Simba kama alikuwa anaweza kumkazia Wydad yule ambaye anaenda finali, nakumbuka Wydad alienda finali, anakaziwa na Simba moja kwa penati.
Zote tatu. Walishinda kwa penalti.
Ana uwezo mkubwa sana wa kuzifunga hizi timu kwa sababu anakuwa hana pressure nazo. Kikubwa ni wachezaji kuendelea kuwa na performance hii nzuri. Kama uliwafuatilia Simba kwenye mchezo dhidi ya Constantine, walionyesha kiwango bora sana afu bila mashabiki.
Mchezo wa mwisho.
Mpaka mimi nikajiuliza, ina maana hawa jamaa wakicheza bila mashabiki wanacheza vizuri? Kwa sababu Simba ugenini unajua msimu huu wamecheza vizuri sana. Kuanzia mechi ya na Al Ahly Tripoli wamekuja na kama Simba waliangalia ile mechi wajifunze kwa mashabiki wa Al Ahly Tripoli.
Ile sare ya bila bila.
Umeona ile anikiza ile? Uwanja mzima unapendeza hivi. Kwa hiyo mabendera makubwa kama nini, yani mimi naamini Simba na nafasi kubwa sana.
Mabendera makubwa.
Kitu kingine umeniuliza kuhusu hawa wachezaji ambao wamepewa uraia. Hawa jamaa wanapenya yani wote Asul Bada. Mimi nilikuwa natamani sana ule kijana yule, yani awe kama Mtanzania hivi. Unajua Ivory Coast kuna wachezaji wengi sana. Ile ni zao la Ase Kibabu. Yaani yule ana uwezo wa kuperform kwa ni kiungo mshambuliaji. Hivi wewe unaweza kuniambia kuna kiungo mshambuliaji mwingine ukitoa Fei labda? Yaani kwa viungo wetu washambuliaji wanaotokea pembeni hamna anayemweza yule bwana mdogo.
Arthur Bada.
Hakuna. Hakuna.
Kwa hiyo tuseme kwamba Arthur Bada tunaye na tunatamba naye
Asa yeye tunaye na tunatamba naye kwa sababu si michuano ya CHAN tena wameailishe.
mpaka mwezi wa 8.
Atakula winga moja hapo.
Atakula winga moja.
Damaro kwenye eneo la ulinzi pale anazima fresh wote, yani wote ni wachezaji wa kiwango cha juu wale pale. Mimi napongeza kwa sababu si hata Kibu tulimpa. Kibu si huyo tunatamba naye. Tunaye tunatamba naye. Basi hata hawa na mimi wapo wengi, najua kuna mafundi wengi tu.
Tuwape uraia.
Hata ule Kipre Junior kama vipi tumfuate tumlete naye awe Mtanzania tu. Safi.
Bwana huyo ni Mwayombo anamaliza hivyo, lakini pia wewe mtazamaji wetu wa Bwigane TV tunakuambia endelea kusubscribe, endelea pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa jina moja hilo hilo la Bwigane TV. Tunakuambia kwamba mwaka 2025 enjoy sports.